Ingine tena ikiwa tuko hapa kwenye moja ya himaya ya wakumwita Ostaz Juma na Musoma, na juzi kati tulizungumza mengi sana na stories zikawa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu waligusa baadhi ya vitu, na tuko naye hapa, tutakwenda kuzungumza naye mengi. Kama kawaida, unajua huyu ni mzee wa kuweka nyeupe, huwa afichi wala nini, waga yaliyojificha ni kuwasha moto na kuweka vitu hadharani. Kwanza Ostazi, pole na majukumu.
Nashukuru sana. Mbosso kuondoka ni furaha kwangu kwa maana vijana wanajituma, wanajiamini sasa. Zamani vijana walikuwa wanaogopa. Sema hivi nikiondoka hapa nitasurvive kweli? Nikiondoka hapa nitasurvive, nitaendelea kweli? Ah, mimi nitafia hapa hapa hapana. Vijana sasa hivi wanajitambua, wanajielewa. Kwa kijana anapofanya maamuzi ya kwamba naondoka hapa naenda kupambana mimi kivyangu, ni maamuzi mazuri ambayo mimi yananifurahisha.
Okay.
Umenifahamu eh? Alafu pia ni kuonyesha sehemu yoyote ambayo ni pazuri, mtu hawezi kutamani kuondoka. Sehemu ambayo imeshafika kikomo, sehemu ambayo hamna kusurvive tena. Ah, vijana lazima wang'atuke.
Okay.
Vijana lazima wang'atuke.
Na kwa maono yako kama kweli Mbosso ametoka, unadhani ataweza kusurvive, ataweza kumaintain ile nafasi ambayo anayo?
Kwa nini asisurvive na wakati Mbosso ni mwanamuziki mzuri? Unajua Mbosso ndio alikuwa mwanamuziki mzuri pale alipo pale kule. Ndiye alikuwa anaongoza pale. Hakuna aliyekuwa anaimba kama Mbosso. Mbosso ni mwanamuziki mzuri na anajua kuandika. Sasa cha ajabu anachonasikia kuna fununu anasema atakuwa wamchukue Aslay.
Eh,
Sasa ingekuwa Mbosso ameondoka kwa mazuri, kwa uzuri, wasingetaka kwanza eti kumchukua Aslay, kumstress kufanya wameacha mimi wamechukua Aslay. Kwa ni vitu tu vya kibiashara, umenifahamu eh? Mbosso kamaliza mkataba wake kaondoka, na sio kwamba eti wamemwachia, hapana. Mbosso hakutaka kuongeza mkataba. Mbosso kamaliza mkataba kaamua kuondoka, naenda kufanya maisha yangu.
Okay.
Na wao ndio wasema kama unaondoka wewe, sisi tunamchukua Aslay. Wamchukue. Mbona hawakumchukua siku zote wamchukue sasa hivi?
Maybe kwa sababu Aslay ana uhitaji zaidi na kipaji chake maybe ameshindwa kujisimamia mwenyewe, na ndio maana wameona anahitaji usimamizi wake, lakini pia na
Mbona siku zote hawakumchukua mpaka wasubiri Mbosso aondoke? So walitaka kumchukua siku moja tena, kuna mmoja akasema hivi, Mbosso sasa hivi Aslay angekuwa hapa, angekuwa mbali, lakini walishindwa. Lakini kwa leo kumchukua muda wote.
Okay.
Alafu kitu kingine maskini. Kuna mmoja nimemsikia Pua Vimba akisema kwamba Mbosso anaondoka na amesamehewa pesa. Hakuna pesa alizosamehewa, ni uongo mtupu. Hakuna pesa. Mbosso kamaliza mkataba. Mbosso kamaliza mkataba, hajasamehewa pesa, hakuna kusamehewa pesa. Hakuna mtu anaweza kusamehe pesa bwana. Hakuna hata mmoja kule unakojua mpenda pesa ule asamehe pesa, unajua unasikia wewe vipi wewe?
Baba Levo anasema ana nidhamu, ndio maana Chibu amemsamehe.
Amemsamehe kitu gani? Amemsamehe. Unajua mtu akusamehe pesa wewe? Wafanyakazi wake wakiibiwa maiki wanakatwa kwenye mishahara, asamehi. Asamsamehe Mbosso. Ulishawahi kusikia Mlima City kuna nani wafanyakazi wanaibiwa maiki wanakatwa mishahara, wanakatwa mishahara. Alafu Mbosso aondoke tasamehewe. Kwa uzuri upi alikuwa ufanya Mbosso? Mbosso anaimba baba. Mbosso asema kipaji changu hakiwezi kumnufaisha mtu. Mbona wewe kataa mzima? Unarekodi au vipi? Unasikia? Mbosso alipo bwana ni kitu kingine. Mbosso ni kitu kingine. Tunapomzungumzia Mbosso tunamzungumzia msanii anayefanya vizuri, msanii ambaye sasa hivi anajulikana kimataifa. Mbosso akienda Kenya peke yake anajaza Mombasa nzima hadi vibibi vijikongwe vinatoka huko, sijui Maganyakuro wapi huko, sijui Msambweni, vinaenda Mombasa mjini, Kilifi huko wanakuja kumwangalia Mbosso. Afu Mbosso eti ashindwe kusurvive?
Yeah.
Kuna pengo kubwa bana. Mbosso kuondoka ni pigo.
Okay.
Alafu pili huyu mwingine ambaye sasa hivi sasa ndio mchumba wangu mimi sasa. Wewe acha bana. Mungu akitaka kuwafurahisha waja, Mungu akitaka kuwafurahisha waja anaangusha tukio mahala sehemu husika. Furaha yangu mimi haina kifani.
Ukisema wewe mchumba wako unamaanisha nani? Unamaanisha nani?
Chukiranga, Chukiranga.
Chukilanga.
Chukiranga ndio mchumba wangu mimi sasa hivi. Swali hilo ni zuri sana kusema kwamba itakuwa ni kweli kwa sababu sikuwa na ukaribu na Mbosso wa kutaka kujua anaandaa mazingira ama haandai mazingira. Kitendo cha kukohoa tu ni ishara kwamba ni kweli yuko huru. Maana amepita na kikohozi kinacho trend duniani. Amepita na kikohozi kinacho trend duniani. Kwa hiyo ni msanii, mimi kusema kweli nimefurahi. Kwa hiyo Mbosso kuandaa mazingira kuondoka bado sio kosa, ni kwa sababu alikuwa anajiandalia mazingira kutengeneza maisha yake. Sio mkataba, sio kwamba ni ndio umeolewa, hata kuolewa, hata ndoa tu zenyewe zinavunjwa mikataba, kuna talaka. Itakuja kwa mkataba bana.
Kwa hiyo Mbosso kumaliza mkataba na kushindwa kusaini mkataba mwingine ni kuonyesha kwamba kule hawezi, ana ndoto ya kufanya mambo makubwa zaidi. Mtu ambaye hana ndoto ni yule ambaye anapenda kubebwa kila siku, abebwe tu, hawezi kuitumikisha akili yake na kufanya mambo makubwa zaidi ili afanye vitu vifike mbali. Lakini Mbosso kwa sababu anajiamini na anajua hapo alipo sasa ana uwezo wa kujisogeza kwenda mbali, ndio maana akasema sitaki kuongeza mkataba. Kwa kukataa ndio maana wengine wakakurupuka, tunaongeza, tunasaini wasanii 9, wengine wasanii 6, mwingine anasema tunatafuta wasanii, awe Mtanzania, awe sijui atume Instagram yake, sijui afanye nini, afanye nini. Ina maana hakuna msanii aliyeenda na hawana msanii wanaenda kufanya nini? Kumsaini. Ina maana ndio wanatafuta. Ina maana mpaka wao sasa wamefikia hatua kutafuta. Sio wanatafutwa, wao wanatafuta. Kuna kutafuta na kuna kutafutwa.
Imekuwa tofauti hapo hapo.
Umeelewa bwana mtu wa kule? Maana wewe na kule, tuendelee, uliza swali lako.
Yani mimi nilikuwa nataka niliweke sawa hili kwa sababu Baba Levo alivyoposti ile posti ya kuonyesha kwamba Mbosso hayupo, yeye alisema kwamba Mbosso amekuwa ni mtu mwenye nidhamu sana ndani ya lebo, na kwa sababu ni mtu mwenye nidhamu ukilinganisha na wakubwa ambao walikuwa pale kama kina Harmonize, kina Ray Vanny na wengine kadha wa kadha. Tukiangalia ule issue ambayo ilikuwa inaendelea pale Basata na kina Rich Mavoko, kina Dr. Maremu Mwingereza walikuwa wakisuluhisha pale vitu kama hivyo, mambo yalikuwa ni mkanganyiko mkubwa, kila mmoja alilipa. Lakini kwa Mbosso imekuwa tofauti. Imekuwa tofauti kwa sababu yeye ana nidhamu na ana hekima kwa mujibu wa maelezo ya Baba Levo, ndio maana akaondoka kwa amani.
Naomba nikujibu kabla hujamaliza swali lako, nishalielewa. Wale si kwamba ni wajinga, wale sio wajinga, na wale si kwamba ni watoto. Sio kila atakayeondoka wampe tuhuma mbaya, watatiwa ila. Unajua maana ila? Watatiwa kasoro. Sasa hawa kila anayeondoka wanasema ana tabia mbaya. Kila anayeondoka ana tabia mbaya. Kwa hiyo lazima mmoja wamfiche nini? Kiremba. Na mmoja kidogo wampambe pambe, ana tabia na nidhamu na nini, lakini cha kumchukua Aslay cha wasanii 9, maka alivyosema hivyo akasema tunataka tutasaini si wasanii 9. Kuna mwingine leo kaposti Instagram anasema kwamba tunatafuta wasanii 6. Ina maana watu hawana habari nao tena mpaka kufikia hatua wao ndo wanatafuta wasanii. Ingekuwa ni hivyo, ingekuwa kuna reserve huko, kuna wasanii pembeni wamewekwa, wanaandaliwa. Baada ya huyu tunasaini huyu. Ina maana hakuna hata mmoja, wao wanatafuta. Angalia, kuna mmoja kaposti Instagram huko, nimesikia SNS hao wanatangaza kwamba sijui nani ameposti kwamba tunatafuta wasanii 6, awe ni Mtanzania, awe na Instagram, atume Instagram yake tumuone nani, awe sijui na nini na nini. Kuna vipengele wamevitaja pale kwamba wanatafuta wasanii 6. Ina maana hawana hata mmoja, hakuna hata msanii aliyeenda kuonyesha njaa kwao kule kwamba jamani, naomba mnisaidie. Hakuna. Wamewachoka jamani, hakuna.
Waambie wa Instagram.
Wamewachoka.
Hii raha inasababishwa na nini ustazi kwako? Hii raha ambayo unacheka kwa nguvu hivi inasababishwa na nini?
Mbona umekasirika mimi kucheka? Kwa nini umekasirika?
Okay, so mimi sijakasirika.
Kwa nini umekasirika mimi kucheka? Kucheka ni furaha. Hujui kucheka ni kuongeza umri, ni kuongeza uhai.
Okay. Lakini
Wewe hutaki mimi niwe hai. Sio unataka nife.
hapana.
Kwa nini mimi kuongeza kwangu uhai na umri wewe wakasirika?
Okay.
Subiri nijibu. Mimi naongeza uhai na umri, wewe wakasirika. Kinachokasirisha nini?
Okay. Mimi
Nataka ujibu swali hilo kwanza. Kwa